2016, IBP Kenya began promoting a new approach to public engagement with budgets termed deliberating budgets. The approach is rooted in theories of deliberative democracy, which emphasize the importance of giving and debating reasons for the choices we make.
If the government feels strongly that certain sectors should get more money, they should be able to back it up by something. Is it statistics? Is it facts they're aware of? Is it the availability of funds? Why is it a priority? They should be able to answer those questions to the public. If the public feels otherwise, then they should be able to say, the reason we want to give more money or less money to sector A is because of this. And we had a fruitful discussion on, are we trying to improve our country by investing more in, for example, physical security as opposed to social security? Are we really thinking about it? What is it that we can do to help our country move forward? Do we help people to come out of poverty by giving this cushion or giving them insurance or giving, how are we thinking about it? Or do we now start looking at let's get rid of the thieves, let's get rid of the criminals? And of course we can do both, but we also have to understand that when it comes to a budget, it's about trade-offs.
Nataka kuzungumza kwa dakika 10 tu kuhusu jambo moja ambalo lazima tulifikirie tunapofanya kugawa katika sectors. Policy yetu ni gani? Hiyo nimeita our approach to development. Nataka kuzungumzia wewe kama Elizabeth unafikiria aje kuhusu maendeleo? Na nataka nizungumzie vitu nne, jinsi ya kufikiria kuhusu maendeleo. Ya kwanza ambayo nitazungumzia ni kuhusu human versus physical capital. Okay? Human versus physical capital. Kama Wakenya tunaweza amua tuendeleze watu. Tunaendeleza watu kupata hizo skills. Ama tunaweza amua huu mwaka tunataka tujiendeleze kibarabara, bridges. Hizo sasa ndio physical capital. Sisi lazima kama wewe tunaamuaje huu mwaka ama hizi miaka zinakuja tutaendeleza watu sana ndio tupate maendeleo, ama tuendeleze infrastructure ndio tupate maendeleo. Ya pili ni investment versus active industrial policy. Government yetu inafaa ifanye uchaguzi huu mwaka na hizo miaka zinazokuja hivi karibuni. Tunafaa kuzingatia nini kama government? Ni sisi tujiingize kwa hizo business ama ni sisi tutengeneze environment yenye business zinaweza thrive? Kama mnavyojua kuna government zingine, national government iko na parastatals, si ndio? Hizo parastatals kuna zenye mpaka zinafanya marketing, zinauza kama Kenya Seeds, zinaleta hizo seeds zinauzia watu. Hiyo sasa ni investment au government yenyewe imejiingiza katika business. Alafu government pia inaweza fanya hivi. Sisi hatutajiingiza kwa business, kenye tutafanya tuta ensure hakuna, for example, inflation. Inflation, pesa za Kenya zisiwe za chini sana. Tunapofanya trade na countries zingine hatupati manufaa kama hiyo. Government inaweza fikiria ni jinsi tunaweza fanya kusaidia wanabiashara waendelee kukua successful, ama inaweza jiingiza yenyewe katika biashara yenyewe. Ya 9.3 inaitwa debt versus services. Kumbuka venye nazungumza kuhusu our approach to development ni jinsi ya kufanya uamuzi. Ni nini unafaa uzingatie? Wewe filosofi yako ni gani? Si ndio? Kuna wale watu wanaamini mimi huwa sichukui deni, naisha maisha yangu venye iko na hivyo basi ndio nitaishi. Wengine wanaamua wacha nichukue deni nijiendeleze, nikilipa naweza songa mbele. Sasa tunafaa tufikirie hivyo kwa government. Kwa government tunapoongea kuhusu madeni, venye John amesema source of funding.
Government ina uamuzi ya kuchukua deni kwa sababu kuna source of funding, kuna taxes zile zenye raia wanalipa ushuru, si ndio? Alafu wanaweza pia chukua loans. Lakini kitu moja tunafaa kujua, kawaida hatuchukui loans kwa kulipa salaries, kwa kulipa mahospitali, drugs, hizo ni vitu zenye ziko sensitive na madona huwa hawapatiani pesa ya vitu services ambazo mingi ni recurrent, venye tulizungumza asubuhi. So government ikifikiria kuhusu development inaweza amua kuchukua loan kama ile ya SGR, si ndio? Alafu inaleta maendeleo kwa namna hiyo, lakini ni kupitia kwa deni. Pia inaweza amua kwa sababu tuna taxes zetu ama tuna pesa kiasi hivi, tuweke nyingi katika services kama health, kama education, kwa sababu hizo ni mwalimu ni services. Na hizi huwa zinalipiwa na nini? Na ushuru, si ndio? Lakini jambo tunafaa kufikiria kwa hii trade off, hii kufikiria hizi mbili, ni kwamba hizi deni si lazima tuzilipe. Tunazilipia na nini? Na kuna interest, lakini kuzilipa hiyo deni, tunatoa wapi pesa ya kulipa deni? Bas, tunatoa kwa ushuru. Kwa hivyo tunapofikiria kuhusu deni ambayo inaenda kwa infrastructure, lazima tufikirie what is the cost in the future. Tukianza kulipa hizi deni, tutashindwa kulipa health, tutashindwa kulipa education, tutafanyaje? Manufaa ambayo tutapata katika hizi infrastructure yanatutosha kusema kuwa tukiwa na SGR 5 years from now, tutakuwa tukipata hela nyingi sana mpaka tunalipia zile services. Hiyo sasa ndio lazima ufikirie. Haya, 9.4, physical security and social security. Tunapozingatia maneno ya development ya hii country, lazima tufikirie ni nini tunataka. Physical security, yani sisi tuwe na usalama kama venye polisi wanatuweka, wanatuweka usalama ama KDF au unajua hiyo ni physical security, yani tusikuje tuuliwe, tusikuje tuibiwe, tusikuje tu, hiyo sasa ndio physical security. Ama tunaweza fikiria social security. Social security ni nini? O watu wako na social fund. For example, tutawapatia pesa kidogo mwende mwanze business zenu, ndio isaidie tusikue mafukara, alafu tuanze kuiba, ndio polisi waanze kusema tunahitaji physical security. Tunapofikiria about our development, lazima tufikirie tutaenda kwa hiyo chanzo cha hiyo insecurity, ha? Tuenda kwa hiyo chanzo cha insecurity kama poverty. So unajua watu wengine wanaiba kwa sababu hawana. So are we going to protect social security or are we going to protect ourselves against wezi? What can we do? Lakini bado wezi wako, hata kama tutasema leo tunazingatia social security, kuna wezi bado. So physical security si ati ni mbaya ati sasa tuseme hatutaki polisi, lakini tunapogawa pesa kama polisi wako under governance, justice, law and order, si ndio? Tutapatia pesa nyingi kwa governance, justice and law and order kwa sababu tunataka physical security, na ile ingine inaitwaje? National security. Si hapo ndio KDF wako? Unamtangalia kwa hizo folder zenu. Tupatie pesa nyingi kwa hizi sekta mbili, au tupatie pesa nyingi kwa nini? Kwa social protection, ambapo wamama wanapewa pesa, wanaenda wanajimudu, kwa hivyo hakuna, alafu kuna watoto wanasoma, hivyo hawakui wezi, and then tunakuwa na physical security in the end. Kwa hivyo kama tunafikiria ni pesa tuzitenda kwa sekta gani, lazima we weigh ni gani tunataka kuzingatia, ni gani country yetu inahitaji sana. Tukisema tuko na wezi wengi ama tuko na watu wenye terrorist wengi, basi inabidi tuweke pesa kwa physical, si ndio? Lakini kama tunajua watu wenye wanaenda Al-Shabaab ni wenye hawana kazi, hawajasoma, tufanye social security ndio hao watu waweze kujimudu, wasifike pale penye lazima tutafute polisi, tuweke pesa kwa polisi, kwa tumetatua hilo jambo kabla halijafanyika.
Lakini swali kubwa, je, ni wakati tunagawa pesa katika sekta, Ni mambo gani ambayo tunahitaji kutilia makini ili tuhakikishe kwamba kila sekta inapata hela kwa usawa? Ukiangalia katika meza zenyu kuna kadi ambazo nimewekelea hapo, si ndio? Sijasema ni nani napatia hizo kadi, lakini nyinyi wenyewe mtajiamulia tu. Mkiangalia hizo kadi kuna mambo ambayo yameandikwa hapo, na kuna mambo manane ambayo ni ya muhimu sana sana wakati unafikiria ni pesa ngapi utapatia kwa kila sekta, ili kuhakikisha kwamba kuna mambo ya usawa na pia wananchi wanajihusisha kwa njia ya kuelewa hii sekta inatakiwa kupata pesa kiasi gani. Kadi ya kwanza, nani yuko na kadi ya kwanza? Haya, nani anaweza kutusomea imeandikwa nini? Unasimama tu unatusomea, alafu unatuambia tu kwa kifupi tu unafikiria hiyo inahusiana na nini.
Hii inasema previous ceilings stroke historical allocations ongoing projects. Kwa maoni yangu, kama kuna miradi ambayo imewekwa pale, ule mradi uwaga uko na kiwango fulani ambacho imewekewa. Kwa mfano, tukisema ni utengezaji wa barabara, pengine wanaweza sema walikuwa wamewekea hii barabara ceiling ya milioni 500. Na tukiangalia katika upande huo inakuwa kwamba ile milioni 500 kwamba haiwezi ikapatikana zote kwa pamoja, inabidi kwamba iwe inagawanywa kwa kiwango fulani. Hiyo ni kwa maoni yangu yale vile ninavyofikiria.
Asante. Wakati unafikiria ni pesa ngapi utapatia katika sekta, utapatia sekta tofauti katika serikali kwa mwaka ujao, kwa sababu kumbuka tunapanga mwaka ujao, lazima uangalie tumekuwa tukipatia hizo sekta pesa kiasi gani kwa muda ambao ulipita. Wakati unafikiria kuhusu mwaka wa 2017 2018, unataka kujua 2016 2017, je, tulipatia sekta ya elimu pesa ngapi? Kwa hivyo hiyo mambo ya historical allocations inakusaidia kufikiria, kukusaidia kujua ni mambo gani ambayo tumekuwa tukipatia pesa mwaka uliopita, na tuhakikishe kwamba mwaka ujao pesa hizo at least hatujapunguza. Nani yuko na kadi ya pili? Aha.
Government proposal for 2018-19.
Government proposal for 2018.
20.
Aha. Kidogo tu unafikiria hiyo inamaanisha nini?
Na mimi naona hapa hivi ni yale mapendekezo yenyewe ya serikali wana form kama vile wale wabunge ama zile sector specific group zile wanakuja nazo wakisema katika mambo za energy infrastructure, tuwe na miradi ya reli, tuwe na miradi ya kutengeneza barabara fulani.
Aha.
Basi hayo ndo mapendekezo yao. Ndio tunaona kwa mfano zile za kaunti zenye tumehudhuria sana, wamekuwa wakija na zao, tunasema tutakuwa tunaweka security lights upande fulani, alafu na nyinyi sasa mwasemaje?
Sawa. Serikali yenyewe ina mapendekezo yake. Wakati serikali inakuja kutuuliza sisi kama wananchi tunaonelea mambo yakuwe vipi, kawaida huwa wanakuja na vijikaratasi vyao, si ndio? Na katika vile vijikaratasi kuna miradi, kuna mapendekezo fulani fulani. Kwa hivyo wakati sisi kama wananchi tuna engage na ile process, lazima tujue mapendekezo ya serikali ni yapi. Juu wakati mwingine pale kitu ambacho tutasema tu ni badilisha hapa iende upande huu, ama toa hii weka jambo hili lingine. Sawa sawa. Haya, kadi ya tatu sasa unaweza tusomea.
Kadi ya tatu yaongelea about national and county functions.
Aha.
Hii kimimi vinamaanisha majukumu ya serikali kuu na majukumu ya serikali ya ugatuzi.
Aha, inahusiana vipi? Unafikiria inahusiana vipi? Kwa nini lazima ujue mambo haya wakati unafikiria juu ya bajeti za sekta?
As per my knowledge, serikali kuu ndo mamake serikali ya county, na ambapo kwa nini nasema hivi, huyu county lazima rely na national government ndo sustain wananchi wake. Ndo pale utasikia maybe budget ikipitishwa county ya kwa 15%, ni wajibu wake yeye aenda kafuatia hiyo 85% katika national government.
Jambo moja la muhimu sana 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 lazima tuelewe leo ni kwamba bajeti ya serikali kuu Haina pesa za serikali za kaunti. Wakati tunafanya ugavi wa pesa, serikali kuu inapatiwa kiwango chake, serikali za kaunti zinafanya nini? Wanapatiwa kiwango chake. Kila mtu anaenda anatengeneza bajeti yake kivyake. Katika hii budget ambayo tunaangalia hii ya national hii ni zile pesa ambazo national government ilipatiwa kiwango chake. Sawa sawa. Kaunti nazo zinapata sehemu yao, wanaenda wanatengeneza bajeti zao. Lakini zile bajeti ambazo wanatengeneza zinalingana na yale majukumu ambayo katiba ilizipatia. Function moja ambayo imekuwa devolved sana sana na mumeona baada ya huu mgomo wa madaktari ni health. Kwa hivyo wakati tunaangalia hii health hapa, haina zile hela ambazo county zinatumia katika majukumu ya afya. Haya, kadi ya nne nani yuko nayo? Kadi ya nne priorities. Haya, isome hiyo afu tuambie ha.
Okay, mi kenye na understand na priorities ni katika national Treasury budget, wakati wanafanya allocation, hizi ndo wamepea vitu vimepewa kipaumbele before wafanya allocation. Yani these are the important sectors zinafaa kuangaliwa.
Sawa sawa. Wakati tunazungumzia mambo ya sekta katika serikali, na ndio maana tuna bajeti kila mwaka, ni kuna mambo fulani fulani ambayo tunataka kupatia kipaumbele kwa kila mwaka. Kama ukiangalia katika serikali ambayo iko sasa, wakati waliingia, jambo moja walisema ni tunataka kufanya miradi, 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 si ndio? Na wakati unafikiria juu ya ni bajeti itagawa vipi katika kila sekta, tayari ulikuwa na idea kwamba ile sekta ambayo itapata pesa nyingi itakuwa gani? Ile ambayo tuliona hapa ya energy na infrastructure, si ndio? Na swali kubwa ni mambo hayo yanatoka wapi? Kuna sehemu kadhaa ambazo tunaangalia. Ukitaka kujua ni mambo gani yatapatiwa kipaumbele, jambo la kwanza unaangalia katika mipangilio ya serikali. Katika serikali kuu kuna ile Vision 2030 ambayo iko, ambayo inagawa kwa miaka mitano mitano. Kwa zile document tutaona ni mipango gani serikali inapanga kupatia miaka mitano. Sawa sawa, hapo ni sehemu moja tutapata kujua ni mambo gani ambayo tutapatia kipaumbele katika sekta zetu. Jambo la pili ni matakwa ya wananchi. Matakwa ya wananchi ni kwamba sisi kama wananchi tutaangalia ile proposal ambayo serikali imepatiana, tutaangalia mipangilio ambayo iko katika hizo document za Vision 2030 na kadhalika, lakini wananchi pia watakuwa na matakwa yao ambayo watataka kuona yamepatiwa kipaumbele katika bajeti zetu. Kadi namba 6, nani yuko nayo? Yes sir.
Emerging issues.
Aha.
Kwa mfano katika serikali kuna masuala fulani yanajitokeza kwa ghafla. Kwa mfano kama sheria inatengezwa ama kuna policy inatengezwa, huenda kutekeleza hiyo sheria ama ile policy itahitaji kiwango fulani ya pesa.
Yes.
Kwa mfano pia madaktari wagome kwa saa hii ama walimu, nakumbuka pengine hawako kwa ile bajeti ya mwaka fulani. So bajeti pia ikitengenezwa ina kwa emerging issue. So pesa yao pia mpaka itengwe. So unaona those are part of emerging issue ambazo zinajitokeza ambayo ina affect masuala ya budget katika sekta.
Asante sana, hata sitaongeza kitu kingine. Mambo ambayo yanatokea katika serikali, sheria mpya. Kuna mambo kama ametaja ya migomo ya wafanyikazi wa afya na kadhalika. Ni kumaanisha wakati tunafikiria juu ya bajeti ya mwaka ujao, lazima tutilie maanani tuliongeza wafanyikazi wa afya pesa kiasi gani. Kama ni bilioni 5, lazima tuhakikishe sekta ya afya katika mwaka ujao ina bilioni 5 za kusimamia ile mishahara ambayo tuliwaongezea. Kadi namba 7,
Sector performance.
sector performance. Aha.
Sector performance tunasema ni yale matumizi halisi ya ile idara.
Aha.
Kwa mfano kwa mwaka huwa wanatumia kiwango gani cha pesa katika matumizi yao. Sasa wakati unapopanga bajeti itabidi ufikirie hawa kiwango chao cha matumizi huwa ni pesa fulani, walitumia pesa fulani. Na hizo pesa walizopatiwa, je, ziliwatimizia mahitaji yao kwa huo wakati? Na walizitumia hizo pesa zote? Ikiwa hizo pesa waliweza kuzitumia zote na pengine ukawa kuna mahitaji zaidi, basi utawafikiria kwamba wanaweza wakaongezewa kiwango cha kwa huo mwaka mwingine.
Yeah.
Ikiwa zile pesa walizopatiwa katika ile idara Walitumia mpaka zikabakia, basi itaonyesha kwamba hiyo idara pengine
Ilitisha pesa nyingi.
Ilitisha pesa nyingi na matumizi yao yalikuwa kidogo.
Haya. Performance, na kila wakati mnajua kuna watu hupiga kelele sana, oh, nipe pesa zote, nipe pesa zote, unampa 1000 pap. Baada ya miezi miwili unamuuliza ulifanya nini na ile 1000? Nilienda nikanunua suti, nikanunua biskuti, nikanunua wheelbarrow, lakini hizo pesa hazikutumika zote, ama zilitumika kidogo. Lazima tuangalie vile sekta zinatumia pesa ili tufikirie mwaka ujao tukikupatia 1000 utaitumia vizuri ama bado utaitumia vibaya kama kitambo. Sawa sawa. Kwa hivyo kwa vile ameexplain vizuri sana, sababu unaangalia walitumia pesa zote, hilo ndio jambo la kwanza. Kwa sababu unaweza piga kelele upatiwe bilioni 200 lakini utumie bilioni 100 pekee. Na hiyo ni kumaanisha tulinyima sekta zingine ile bilioni moja, ile bilioni 100 na wewe hujazitumia. Mwisho wake utasikia watu wakisema pesa zimerudi wapi? Treasury. Sawa sawa. Kwa hivyo lazima tuangalie kwanza, are you absorbing all the money that we gave you? Hilo ndio swali la kwanza lazima tuulize. Swali la pili, hata kama ulitumia bilioni zote 200, ulizitumia kivipi? Pale unaangalia kuna Auditor General ametoa ripoti yake, ulitumia hizo pesa kivipi? Kuna Controller of Budget anasema ulitumia pesa kivipi? Tukiona kwamba hizo pesa hukuzitumia vizuri na kuna shida fulani, tunasema hapa pana risk labda ya corruption, kwa hivyo lazima tupunguze kidogo. Haya, nataka kumalizia kadi ya 8 sasa, ndio ya mwisho.
Kadi ya 8 ni source of funding.
Aha.
Venye mimi naelewa hii source of funding inamaanisha mahali pesa zinatoka. Kama kwa kila sector, si tuko na the 10 sectors. Sa kama tuseme agriculture, mahali funds zao zinatoka ni kama mnaona mahindi venye zinauzwa sasa, they get their source from there. Sasa tukisema their fund from there. Sasa tukisema for example mahindi hakuna, unapata agriculture sector yake imeenda chini. Kwa education the same, unaona tunalipa fee kwa mashule. Hiyo fee ndio inairun. Alafu kama kwa government tunasemanga the tax that we collect, hiyo ni external nadhani. Sa kuna kila sector iko na internal funding ambayo they use their, yani hizo pesa ambayo anapata most of them wanatumianga kama fee. Unaona kama sasa mashule mosi kuna kuanga na mafee, so hiyo ndo wanatumia kama internal. Then external ni kama hizi za the tax that we pay to the government. Sa government inakuja inatoa kwa hospitali, let's say tuseme kama hii 10% ambayo government ita allocate kwa hospitali. Sa that one ambayo itaifanya irun. Umeelewa?
Haya, tutakusaidia usijali, asante sana. Pesa za serikali huwa zinatoka wapi? Kuna sehemu kadhaa. Ya kwanza ni kuna zile pesa ambazo mnalipa kama tax ambazo zinaokotwa ni KRA, si ndio? Hiyo ni sehemu moja. Sehemu ya pili ni ile amezungumzia, ambayo ni kuna services zingine wakati serikali inakupatia lazima ulipe, si ndio? Ukiwa na mtoto university unalipa school fees, hiyo inaingia kwa ile budget ya university, si ndio? Hiyo kwa wakati mtakuwa mnasoma document zenyu kwenye hizo file, utaona kitu inaitwa appropriations in aid. Appropriation in aid ni kumaanisha hizo ni zile pesa ambazo idara tofauti tofauti za serikali zinaokota wakati wanakupatia huduma fulani. Si huduma zote, lakini kuna huduma nyingi za serikali ndio upate lazima ulipe, si ndio? Kuna hiyo. Ya tatu ni kuna madeni. Na madeni tunaomba mara mbili. Kuna madeni ambayo tunaomba humu nchini na kuna madeni ambayo tunaomba nchi za kigeni. Sawa sawa. Serikali ikiingia National Bank iombe pesa, hiyo ni ile domestic borrowing, si ndio? Serikali ikienda iombe pesa Europe kwa kama ile Eurobond, ni kumaanisha hiyo serikali imeomba pesa wapi? Ugenini. Hizo pesa zote ndio tunatumia kufund budget yetu. Lakini kwa nini hiyo kadi iko kwa ile list? Kwa nini haya mambo yanahusiana kivipi na zile pesa ambazo tutapatia sekta? Kuna pesa fulani fulani ambazo zikikuja katika bajeti ya serikali haziwezi kutumiwa kwa jambo lolote. Kwa mfano, wakati tulikuwa tunaomba Deni la kujenga railway, hizo pesa ziliombwa za kutengeneza nini? SGR, si ndio? Kwa hivyo hizo pesa zikikuja, hauwezi kuzichukua uende ukatengeneze daraja. Ni wapi kulikuwa na mafuriko juzi Kilifi? Mbogolo, eh? Kwaitwa? Kilifi tu, niseme Kilifi tu. Hauwezi chukua hizo pesa ukazitumia kwa matumizi mengine.
We are not there yet, but this is our first forum. We're going to do many more, and we're going to learn some more. And we want to present this as a starting place, a springboard to better public participation. We don't want people to just say we want public participation, but we want to go down to the nitty-gritty. What do we mean by participation? What is the quality of our public participation? So these forums, apart from the fact that a big part of it is doing some kind of civic education, because people come and learn about sectors which they did not know, and we have evidence showing that when people came in, they did not know about the sectors, and now they know, and what goes into allocating funds to the sectors.
What I want to talk about is your philosophy. Wewe kama Mkenya, sisi kama Wakenya, government yetu inafaa ifikirie aje kuhusu development, si ndio? Tunataka kusonga mbele, si ndio? Na kuna namna tofauti tofauti ambazo tunaweza tumia kusonga mbele. Wengine wanaamini tukiendeleza sekta zingine tutaenda mbele zaidi kushinda sekta zingine. Okay? So I'm just going to give four examples of how you can think of distributing money. And this is not everything, but it's just to start telling us that, for us to be aware that when we are distributing resources, we must consciously think about our strategy, our development strategy. Which way do we go? And how do we make that decision? Remember, hapo kwa sector challenges, tulikuwa tunashinda tunasema kila sekta inataka kufanya vitu nyingi, lakini pesa sio nyingi. Pesa haiwezi tosha tufanye kila kitu ya sekta, si ndio? Na pesa haiwezi tosha tufanye kila kitu ya energy, ya health, ya education. We have to make a decision. Hizo ndio vitu tunaita trade-offs. Sijui nani ako na card number 9. What does that say? Card.
It says our approach to development trade-offs.
Okay, that's exactly what we want to learn now. How do we approach sector allocation of resources with regards to our development strategies? Okay, what do we focus? How can we think about it? Number one, tunaweza amua tuendeleze human capital or infrastructure, what we are calling capital. From page 19, we are talking about human versus physical capital, okay? And when we talk about physical capital, what are we talking about? Infrastructure, okay? Already you're starting to draw what sectors we are talking about. When you talk about human capital, which sector will that be? Human capital, which sector develops human beings? Education, what else? Health. You can say health is improving human capital, but mostly it's education, isn't it? And then when you talk about physical capital, what are you talking about? Infrastructure, okay? So here is the trade-off we have to make. This year and in the medium term, the following years, what do we want to develop more? How much more should we give to these sectors that develop the human? And how much more should we give to these sectors that develop infrastructure, bridges, roads, and such things? The other thing we want to talk about is supporting investment versus active industrial policy. The government has to make a decision. This year and the few years that are coming, how do we develop our country? Do we as the government take part in business? Or the government may decide, as opposed to taking part in business itself, we want to create an environment where business can take place. Haya, nani ako na 9.3?
Debt versus services.
Debt versus services. For debt, I want everyone to understand.
When donors are giving us money, they don't give us money for recurrent expenditure. Most of the time, our services are paid by our own taxes. So the government will collect money through taxes and use it for services. Kwa sababu services ni mtu anapatiana, kama mwalimu, kama daktari, services, si ndio? Mara nyingi tukipata madeni ni ya infrastructure. For example, gani yenye sahii inasikika sana ya deni? SGR. SGR tumepata deni kutoka wapi? China. Haya, sasa tunaweza amua tunataka kufanya hizo vitu za infrastructure. Inamaanisha kuwa kwa sababu hatuna hizo pesa nyingi, tutachukua madeni, si ndio? Kwa sababu tunaona tukikuwa na SGR labda tutasonga mbele zaidi. 9.4. When we talk about physical security, we are talking about actual physical security. Yaani wewe kama mtu ndio usiibiwe, ndio vitu zako zisichukuliwe. That is physical security. And who does that? The police or KDF, isn't it? So in the police we said wako wapi? Governance, justice, law and order. Then there is social security. Okay? That one is, let's have people who are educated, people who can earn. Let's support them in business so that they have an income, okay? So they feel that they are socially secure, isn't it? Things like NSSF, things like NHIF, that, for example, that ensure that older people have some income, that ensures social security. Do we get the difference? Okay. Now this is how it applies to sectors. The government, with our help in public participation and public deliberation, has to decide, where do we put most of our money? Do we put most of our money to protect physical security, or is it to ensure social security? Think about it this way. If people are not poor, if people don't feel discriminated, then they're most likely not to be thieves, they're most likely not to be terrorists, they're most likely not to come and destroy your property, isn't it? When people have jobs, when people feel like they can economically support their lives, they will not have the thought of, "Let me join Al-Shabaab," okay? So if you ensure social security, someone can argue, then you might not need much for physical security, isn't it? Tukifanya vijana wetu wapate kazi, eh? Hawatapatikana na Al-Shabaab iwachukue waende wafanye terrorism, si ndio? Hivyo basi hatuta need pesa mingi kwa KDF. This is a learning process for us as Kenyans. It's a learning process for the government that actually how we structure our public participation is not efficient. And the solutions are not from IBP. The solutions can actually come from the people. And they're not even rocket science solutions. They're solutions of let's break into small groups. Let's have a rapporteur to note down what we are discussing.
We have some concerns about the allocations and the way they are utilized. That is something that has come up very clearly today. There's a feeling that we should have some policies in place. For example, in the sector of agriculture, where land now is being subdivided into very small plots, agricultural land, fertile land that is being turned into real estate at a time when the government, I mean, or when the nation is suffering famine. And so from today's symposium, I strongly feel something must be done.
I think these three workshops have been an eye-opener for me. And today, because it's the most recent one in my memory, has been a forum that has made me feel like I'm not delusional for thinking Kenyans are actually deliberators, that some Kenyans actually have reasons for their proposals. And if given the opportunity to have a forum that is well organized, they'll actually give them.
While participants found the material challenging, these forums demonstrated that members of the public can learn about complex ideas of the budget, can find value in government proposals while disagreeing with them, can deliberate more effectively after learning, and can deepen their appreciation of the annual budget process. IBP Kenya, open budgets, Transform lives.